Moja kati ya story ambayo ina make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni Diamond Platnumz kushinda tuzo pale nchini Nigeria mbele ya wasanii wakubwa sana pale Nigeria na Afrika nzima, akiwemo Rema pamoja na wasanii wengine. Sasa Diamond Platnumz leo hii ameweza kushare katika upande ukurasa wake wa Instagram, katika upande wa Insta story, ikimuonesha posti ambayo ameweza kushinda tuzo za Galaxy Music Awards ambazo zilikuwa zinafanyika pale nchini Nigeria. Sasa Diamond Platnumz ameweza kushinda katika kipengele cha Best International Africa, na humu ndani alikuwa anashindana na watu kama Black Sherif kutoka nchini Ghana, alikuwa anashindana na Tyla kutoka South Africa, akiwemo na Rema kutoka Nigeria pamoja na Kelvin Momo kutoka South Africa, akiwemo na Stonebwoy kutoka Ghana, akiwemo na Fally Ipupa kutoka DRC Congo. Sasa ukiangalia hii listi ya wasanii ambao wako hapo, ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika ukanda huu wetu wa Afrika. Ukizungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri sana, huwezi ukamwacha kumtaja msanii Rema. Huwezi kabisa ukamwacha katika wasanii ambao wanafanya poa sana hapa Afrika, hauwezi ukamwacha Rema. Na ukiangalia wasanii wengine ambao wanafanya poa, hauwezi ukamwacha mwanadada Tyla katika wasanii ambao wako vizuri sana, wanafanya vizuri sana na wanalipeleka vizuri sana game letu la muziki hapa Afrika. Huwezi ukamwacha kumtaja Tyla pamoja na Black Sherif kutoka pale Ghana. Sasa Diamond Platnumz yeye ameweza kupeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania katika kipengele hiki cha Best International Africa. Sasa Diamond Platnumz amekuwa na mwaka mzuri sana 2025. Ameweza kuanza vizuri sana mwaka huu 2025. Tumeweza kumuona akichukua tuzo za Trace Music Awards pale Zanzibar, na leo hii anaweza tena kuchukua tuzo za Galaxy Music Awards pale Nigeria. Sasa ukiangalia kabati la tuzo la Diamond Platnumz sasa hivi limejaa vikombe, yani limejaa tu tuzo, na bado kuna tuzo ambazo zinaendelea na ataendelea kuchukua Diamond Platnumz. Kwa kipengele ambacho ameweza kuchukua tuzo pale Nigeria ya Best International Music Awards, anastahiki pongezi, na unaweza kushusha comment yako hapo chini the way ambavyo unampongeza Diamond Platnumz ama unamkosoa Diamond Platnumz, maana Watanzania sisi hatukosi cha kukosoa. Kuna miongoni mwa comment ambazo nimezisoma, kuna ambao walikuwa wanampongeza Diamond Platnumz kwa tuzo ambao ameweza kuichukua na kuipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania katika mataifa mbalimbali, maana hapa sio tu taifa moja ambalo alikuwa anashindana nalo, alikuwa anashindana na mataifa kama manne hivi alikuwa anashindana nayo. Naona hapa kuna taifa la kuna wa Ghana, kuna wa South Africa, kuna wa Nigeria, alafu kuna wa Congo. Sasa Diamond Platnumz yeye kama Mtanzania ambaye yuko hapa peke yake ameweza kupeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania na ameweza kurudi nyumbani na tuzo ya Best International Music Awards akichukua mbele ya Rema pamoja na Tyla pamoja na Black Sherif na Fally Ipupa. Ni jambo kubwa sana ambalo ameweza kulifanya Diamond Platnumz katika karia yetu hii ya muziki ya wa Bongo Flava. Ni jambo la kupongezwa, lakini kuna watu ambao walikuwa wanamkosoa Diamond Platnumz. Kuna miongoni wakawa wanasema kwamba wasanii ambao wameshindanishwa ni wasanii wadogo sana, isitoshe ni wasanii chipkizi, akiwemo Tyla. Wanasema kwamba si msanii wa kushindana na Diamond Platnumz, sababu Tyla ni msanii ambaye ameanza mziki juzi tu, alafu Diamond Platnumz kitambo yupo kwenye game. Sasa wakawa wanasema kwamba akiwemo na Black Sherif. Sasa sijui hawamuoni, hawajamuona Rema wala hawajamuona Fally Ipupa. Fally Ipupa kaanza kwenye game kitambo, na miongoni mwa comment ambao ilikuwa inasema, walikuwa wanasema kwamba Fally Ipupa pia ni mzee kwenye game, yani Fally Ipupa yani sio msanii wa kumshindanisha Diamond Platnumz. Sasa sijajua walikuwa wanataka kumshindanisha na nani, maana wabongo kwa kukosoa vitu, yani mbongo kama kupendi, yani hata kama ukifanya vizuri yeye lazima tu atatafuta kosa imadi ya kukosoe. Sasa wewe naye Unaweza kushusha comment yako hapo chini. The way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kupeperusha bendera ya Tanzania na kuchukua tuzo za Galaxy Music Award na Diamond Platnumz kuchukua tuzo ya kipengele cha Best International Music Awards, yani Best International Music Awards Africa. Yani yeye ndo msanii ambaye anafanya vizuri sana kimataifa hapa Afrika. Diamond Platnumz yeye ameweza kujishindia tuzo hiyo, na ukiangalia vitu ambavyo anavifanya Diamond Platnumz sio vitu vidogo. Yani ukiangalia tu mambo ambayo anayafanya Diamond Platnumz hapa hapa tu Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ni vitu vikubwa sana Diamond Platnumz anavifanya. Maana mara mwisho tuliweza kuona show yake kubwa sana ambayo alifanya pale ya Kafu, ni show moja kubwa sana, na kila msanii, sidhani kama kuna msanii hapa Tanzania ambaye atamani kushiriki katika zile tuzo, yani kushiriki katika zile tuzo kwenda kupiga hata show. Sidhani kama kuna huyo msanii ambaye hapa Tanzania atamani. Sasa Diamond Platnumz ameweza kushiriki na so mara moja, ile ilikuwa ni kama mara ya pili, na ameweza kufanya show moja noma sana, bonge la show. Aliweza kuchukua tuzo za Trace na aliweza kupiga show moja noma sana. Sasa ukimwangalia Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye yani anafanya vizuri sana ki Tanzania, inabidi tu tumpe maua yake kabla hajafariki. Bwana, so baadaye mtu ashafariki ndo tunaanza kumpa maua yake. Sasa hivi hatumpi maua yake, tunakausha tu, tunasema tunaona vitu vya kawaida, wakati ni vitu vikubwa sana kwa Diamond Platnumz kuchukua tuzo hii ambayo ameichukua na kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, kwa sababu katika miongoni mwa hizi tuzo na vipengele ambavyo vilikuwepo hapa, kipengele kimoja tu ambacho yuko msanii kutoka hapa nchini Tanzania ni hiki hapa, kipengele cha Best International Music Awards. Ndio yupo msanii mmoja tu kutoka hapa nchini Tanzania, anamzungumzia Diamond Platnumz. Lakini vipengele vingine vyote sijabahatika kuona msanii yeyote kutoka nchini Tanzania. Sasa ni jambo la kujivunia kwamba vipengele vyote yuko msanii mmoja wa Tanzania. Si jambo la kujivunia sana, lakini ni jambo la kujivunia baada ya huyo huyo msanii mmoja kupewa tuzo na kurudi nayo nyumbani. Ni heshima kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Naamini hata akija kutokea miaka yake huko anakuja kuoneshea hata wajukuu zake kabati lake la tuzo, the way ambavyo alichukua tuzo huko kipindi cha ujana wake. Ameweza kukusanya tuzo nyingi sana Diamond Platnumz. Ukizungumzia wasanii ambao wamekusanya tuzo nyingi hapa Tanzania, hauwezi ukamwacha Diamond Platnumz katika hiyo listi ya wasanii ambao wameweza kuchukua tuzo nyingi sana. Sasa ukiangalia hii game yetu ya muziki, Diamond Platnumz kuna namna fulani hivi unaangalia unaona kama jamaa mbona hana kitu ambacho anadaiwa, lakini yeye mwenyewe bado anaona kwamba kuna namna, yani kuna vitu ambavyo bado sijamaliza kuvitimiza, bado mziki unanidai, yani hii game bado inanidai. Yeye mwenyewe kama ambavyo anasema kwamba game bado inamdai na yeye bado mtoto wake maskini, mtoto ambaye ametoka familia ya kimaskini. Sasa kama Diamond Platnumz sasa hivi anasema kwamba bado game inamdai na mtoto ambaye ametokea familia za kimaskini, yani bado hajajipata pale anapotaka. Wewe nani sasa useme kwamba umejipata? Unaweza kushusha comment yako hapo chini, sit the show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea sasa hivi na ambavyo vitaendelea ndani ya mitandao ya kijamii katika masuala mazima ya entertainment story na nje ya mitandao ya kijamii. Langu jina Roman Reed, thanks, tukutane katika another story.